Na mambo vipi mtu wangu wa nguvu, ni mimi mtangazaji wako KEVOO TV, na kukumbusha usisahau kusubscribe channel yetu na kulike na kucomment ili kupata mambo yanayotrend mtandaoni. Bwana, story kubwa inayotrend mtandaoni sasa hivi namuongelea Nabi. Wengi tunajua bwana Simba alikuwa anakipiga siku ya jana. Sasa issue ambayo imeshangaza watu bwana jana, Soa akuchezeshwa. Unajua kwa nini Soa kuchezeshwa? Ilikuwa hivi. Bwana Soa alikuwa amemwambia kitu kocha Fadlu. Fadlu bwana alimwambia kile kitu akamind tu kitu kidogo, lakini amemind akamtia benchi. Nasikia siku ya jana alikuwa na hasira Nabi, ni mtu wa hasira tu. Haelewani na wachezaji wake. Na ni mtu ambaye kikubwa aoneshe ushirikiano na wala kuwa na timu haitaki timu ya Simba. Ndio maana mambo yamekuwa ni mengi sana, anaisusia timu. Kwa hiyo Mo bwana angemwachia tu aende huyu kocha akatafute maisha sehemu nyingine, sababu ashaanza kuleta visingizio kama hivi, visa kama hivi inakuwa ni jao. Sasa habari za chini kabisa zile bwana zinamuongelea kocha nani? Mgunda. Mgunda mashabiki wanamtaka akaishika timu kwa muda, na wengine wanasema akawe kocha tu jumla. Na tunavyojua pia vile vile Nabi anatakiwa aje timu ya Simba aifundishe. Mambo yamekuwa ni mengi sana, mengi sana. Kila mtu anaongea na yake, lakini ishu kubwa Mgunda mdoto anaweza akatua hapo Msimbazi akaishika timu, mambo akawa mazuri kabisa, huku akiwa anamsubiria huyo Nabi kutua hapo Msimbazi. Mambo yamekuwa ni mengi sana kuhusu kocha bwana Fadlu kwenye Simba tena ni bai ni mkono, sababu ashaonesha vitu kibao kuwa haitaki timu ya Simba tena. Kwa hiyo shabiki yangu, mambo ni hayo yanatrend mjini, na kukumbusha tu usisahau kusubscribe channel yetu na kulike na kucomment ili kupata mambo yanatrend mengine mjini. Yangu ni hayo, mtu wangu wa nguvu, asante sana.